Na serikali imepunguza kiwango cha fedha kilichonuiwa kutumika kupiga jeki uchumi kutokana na athari ya COVID-19 miongoni mwa changamoto nyingine. Fedha hizo zimepunguzwa kwa shilingi bilioni 3 hadi shilingi bilioni 23.1. Kwa sasa sababu ya kufanya hivyo haijabainika wazi. Fedha hizo zitatumiwa kuendeleza mradi wa kazi mtaani, kuboresha muundo msingi wa usambazaji wa maji safi, kuajiri wafanyakazi wa afya, kuboresha elimu na kufanikisha miradi mingine. Aidha, serikali imetenga shilingi bilioni 14 mwaka huu za mpango wa utoaji chanjo ya korona nchini.
The government will continue with the implementation of the economic stimulus program in the financial year 2021/22. With targets to cushion vulnerable citizens and businesses, particularly those affected by the COVID-19 pandemic. We have in this regard set aside Kenya shilling 23.1 billion in the financial year 2021/22 budget for continuation of this program. Mr. Speaker, out of this, Kenya shilling 3 billion is earmarked for youth empowerment and employment creation under the Kazi Mtaani program. Kenya shilling 2.6 billion will go towards enhancing liquidity to businesses. Kenya shilling 6.4 billion for improving educational outcomes. Kenya shilling 6.9 billion for improving environment, water and sanitation facilities. Kenya shilling 1.97 billion for improving agriculture and food security, as well as Kenya shilling 1.2 billion for recruitment of health workers. Mr. Speaker, I have also set aside Kenya shilling 1 billion for Kenya Wildlife Services to employ community scouts.